Zangu watukufu Waislamu, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walillahi alhamdu, tumekutana tena katika juma lingine la mwezi wa Dhulqaada, ikiwa leo ni tarehe 20 kwa 21. Unwani ya khutba iliyotutangulia ya wiki iliyopita tulizungumziwa suala la almanu wal adha laisa min alislam, ndiyo kumbukumbu yetu tuliyokuwa nayo. Masimango na udhia si katika Uislamu. Hiyo ni wiki iliyotangulia iliyopita, na wiki hii insha Allah, kwa uwezo wake Allah, unwani yetu inasema ni hayatuka laysat biyadi nnas bal biyadillah, kwamba maisha yako hayapo mikononi mwa watu bali yapo katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo nukta ya hutuba yetu. Kwa hiyo utakapoulizwa leo msikitini tumezungumziwa nini ama tumejifunza nini, basi nukta yetu ni hayatuka laysat biyadillah, laysat biyadi nnas bal biyadillah, kwamba maisha yetu tumezungumziwa kwamba hayapo mikononi mwa watu bali yapo katika milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza mengi sana katika maisha yetu. Katika hadithi ambayo imepokelewa na Abdullah ibn Abbas anasema, kuntu khalfa an-nabii sallallahu alaihi wasallam yawman. Abdullah ibn Abbas anasema siku moja nilikuwa nyuma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kuniambia mimi, ya ghulam inni uallimuka kalimati ihfadhillaha yahfadhuk. Huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abdullah ibn Abbas, anamwambia ewe kijana, hakika mimi nakufundisha maneno, muhifadhi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Lakini katika riwaya isiyokuwa ya Tirmidhi anasema, ya ghulam inni uallimuka kalimatin yanfauka Allah bihin, ewe kijana, hivi nisikufundishe jambo ambalo litakunufaisha kupitia kwako? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abdullah ibn Abbas, nisikufundishe jambo ambalo litakupa manufaa kupitia jambo hilo. Maana yake ukaweza kuishi katika ulimwengu na ukaishi vizuri na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupitia jambo hilo ukaenda kuishi vizuri. Abdullah ibn Abbas anamwambia Mtume, bala, kwa nini ya Rasulullah usinifundishe? Nifundishe, niambie ya Rasulullah. Ndio akamwambia haya maneno, ihfadhillaha yahfadhuka. Abdullah ibn Abbas, muhifadhi Mwenyezi Mungu na yeye Mwenyezi Mungu atakuhifadhi.
Anaambiwa Abdullah ibn Abbas, yani anafundishwa Abdullah ibn Abbas, lakini hivyo hivyo ndivyo tunavyofundishwa sisi Waislamu wa leo ama watu wa kileo tunaoishi katika dunia hii. Kwa hiyo maneno haya ilikuwa anaambiwa Abdullah ibn Abbas, lakini pia maneno haya tunaambiwa sisi Waislamu wa leo kwamba tumuhifadhi Mwenyezi Mungu na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuhifadhi. Wataalamu wakazungumza kuhusu neno hifdhillah, kumhifadhi Mwenyezi Mungu. Kumhifadhi Mwenyezi Mungu ni kulinda mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza yale maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ametuamrisha, lakini na kuachana na yale ambayo ametukataza. Huku ndio kumhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukifanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atatuhifadhi. Watukufu wa Islamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazidi kumwelimisha Abdullah ibn Abbas, anamwambia ihfadhillaha tajiduhu tujahaka, muhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta mbele yako. Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akifanyiwa yale aliyoyaamrisha, basi huwa pamoja na yule ambaye anafuata matakwa yake. Kinyume cha hapo, usipomhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye hatakuhifadhi. Lakini pia jambo lingine anasema, idha sa'alta fas'alillah, lakini ikifikia mahala unataka kuomba, basi usiwe na pa kukimbilia isipokuwa ni muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chochote kile katika haja zako unachotaka kukiomba, basi elekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiyo mfalme wa kila kitu katika ulimwengu huu. Hakuna zaidi yake ambaye anapaswa kuombwa isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana unwani yetu inasema hayatuka laysat biyadi nnas bal biyadillah, kwamba maisha yetu hayako mikononi mwa watu bali yako katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usipate na fadhaha wewe kwenda kumsujudia mtu eti tu kwa sababu amekuajiri, anakuambia nitakufukuza mimi. Hana anachokimiliki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kila kitu. Kwa hiyo fala tubali, wala usijali wewe ikafikia mahali ukaambiwa ondoka, aidha iwe ni kwa fitna, iwe ni kwa kila aina ya jambo, basi una tajiri wako kafikia mahala basi wewe huna unachofanya, hata muda wa swala unakuwa haupati kwa sababu ya kumwogopa tajiri, pengine anaweza akakufukuza kazi. Ndugu zangu Waislamu, hayatuka laysat biyadi nnas bal biyadillah, maisha yako yako katika mikono ya Allah, hayako katika mikono ya watu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ibn Abbas, unapotaka kuomba fasalillah, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, lakini pia unapohitaji msaada wa aina yoyote, basi kimbilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye aliyekuwa na uwezo wa kutoa msaada na si kwa mtu mwingine wa aina yoyote, si kwa kiumbe chochote. Watukufu wa Islamu, wanadamu wanaishi katika hii dunia, lakini katika nyoyo zao zina hofu hasa na maisha ya dunia. Yaani mtu anaweza akawa yupo katika ulimwengu huu, lakini hana tawakkul, hana kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akili yake yote yeye anajua tajiri yake ndiyo kila kitu kwake. Hizo ni fikra na si za sawa, si fikra za sawa. Huyo tajiri yako mhitaji kwake, anahitaji kwake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, Bwana Mtume anamfundisha Abdullah ibn Abbas tena.
Anamwambia wa'lam, jua wewe Abdullah ibn Abbas, anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, na ujue kwamba lau watu wote ulimwenguni watakusanyika kwa pamoja juu ya kukunufaisha wewe, maana kwamba lau marais wote wa dunia hii wakajikusanya kwa pamoja, matajiri wote wa dunia hii wakajikusanya kwa pamoja, an la yanfauka, kukunufaisha wewe, kutajirisha wewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia lan yanfauka illa bishaiin qad katabahu Allahu lak, hawawezi kukunufaisha wewe isipokuwa kwa kile ulichoandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawa wote wakijikusanya sehemu moja wakasema tunataka kumnufaisha mtu fulani ama kumtajirisha mtu fulani kwa kitu chochote. Bwana Mtume anamuelimisha Abdullah ibn Abbas, anamwambia lam yanfauka illa bishaiin qad katabahu Allahu lak, hawawezi kunufaisha wewe isipokuwa kile ulichoandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hicho utakachokipata wewe. Kwa hiyo hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kumnufaisha mwanadamu mwenzake, hakuna yeyote anayeweza kumdhuru mwanadamu mwenzake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kumwambia Abdullah ibn Abbas, lakini hivyo hivyo ndivyo tunavyoambiwa sisi, wa in ijtama'u ala an yadurruka bishay'in lam yadurruka illa bishay'in qad kataba Allahu lak, juu ya kukudhuru wewe, kukuangamiza wewe, kukuteketeza wewe, anasema lan yadhurruk, lan yadhurruk, hawawezi kudhuru wewe, hawawezi kudhuru kwa kitu chochote isipokuwa kile ulichoandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, tukiangalia katika riwaya nyingine, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kumwambia, hii ni hadithi Bwana Mtume anamfundisha Abdullah ibn Abbas, anamwambia wa'lam anna ma akhtaka lam yakun liyusibak, jua ya Abdullah ibn Abbas, kila kilichokukosa wewe hakikuwa ni chenye kukupata. Jambo lolote ambalo litakuwa limekukosa, fahamu halikuwa ni lenye kukupata wewe. Aidha, mathalan katika barabarani, katika harakati za kimaisha, mara umeguswa na gari, mara umefanya hivi, mara hivi, basi yale yote ambayo unakutana nayo pengine yangekupata ingekuwa sio mtu tena hapa duniani, yakakukosa, basi tambua hayakuwa ni yenye kukupata. Wama asabaka lam yakun liyukhtiak, na halikuwa ni lenye kukosa wewe ama ni lenye kukupata wewe, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliandika likupate. Kwa hiyo jambo lolote lile ambalo utalitarajia kulipata na ukalipata, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliandika wewe ulipate. Lile ambalo hakuliandika, basi ujue.